Bana ni aje Tanzania, what up my man, it's your boy Babuu Nyamahala. Of course, kila time hizi hapa nini zikifikaga mishale hii tunakutanaga kabisa kwenye kudiscuss mambo kadhaa kadha wa kadhalika. Sawa bana, eh? Taratibu biti yetu ya reggae fulani hivi ikiwa natupeleka murwa kabisa, kutusindikiza vizuri ili mradi kwenda kufahamu nini ambacho leo nakizungumzia. Sawa, leo nimeona nitoe ubishi ama nitoe utata kwenye vichwa vya watu ambao upo kila wakati. Kuna timu hizi, kuna timu hizi zinakuja zinaibuka, watu wanataka kupigana, mambo yanakuwa mengi. Sasa nimeona sio mbaya nimekuja ni share na wewe yeah, nimekuja ni share na wewe hiki kitu sawa bana, eh? Nimeona leo niwazungumzie wahasimu wawili, mahasimu wawili baina ya Alikiba pamoja na Diamond. Unajua hawa ni watu ambao wameanza kuvutana ni muda mrefu kwa sasa hivi. Yaani kila mmoja akiwa analing'ang'ania taji la kuwa superstar zaidi, na tumeona kila mmoja anakuwa anajitapa kwa mwingine, ya mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi. Umeona timu pia nazo zimeendelea kukuza bifu, bifu imekuwa kubwa, yani kiasi ya kwamba hata wasanii wa kimataifa nao pia wanalizungumzia ile bifu baina ya Diamond pamoja na Alikiba. Sasa leo nimeona nije na kitu hiki. Ni nani kati ya hawa wawili ambaye amefanya kolabo nyingi za kimataifa? Maana mimi naamini wote wamefanya kolabo za kimataifa, lakini kuna mmoja ambaye kazidi. Ushaona? Kwa hiyo cha msingi, yani hiki kitu kinaweza kikakufanya ukapata kitu fulani hivi kwenye ubongo wako, na unaweza ukawa umeingiza kitu fulani ambacho kinaweza ikawa kizuri pia, kimetengeneza vitu fulani vizuri kwenye kichwa chako. Unajua ukitaka kuangalia nani mkali kati ya hawa wawili, angalia nani kafanya kolabo nyingi zaidi. Umeona, za kimataifa. Sizungumzii za ndani, nazungumzia za kimataifa zaidi, kuvuka mipaka, pengine Nigeria, Kenya na wapi na wapi. Nani kafanya kolabo nyingi zaidi? Of course, leo nitakupigia nyimbo zao, kila mtu wimbo wake mmoja mmoja na kolabo zao ambazo wamezifanya. Alafu wewe unao nafasi pia kuniambia ni msanii gani ambaye unayemgea cheti ya juu zaidi. Tukianza kwa Diamond. Diamond bana, sio muda mrefu sana. Amini kwamba kwa sasa hivi tayari ni muda umepita, lakini hauwezi kumlinganisha na Alikiba. Alikiba ni muda mrefu, unajua kitambo hicho, toka miaka 2000, toka 2000 nahisi ndo anaanza game mpaka sasa hivi bado yupo. Lakini Diamond alikuja kati, umeona, ya 2008 kitu kama hicho ndo kachipukia, wakati Alikiba tayari ashakuwa hit kitambo. Lakini wamekuja wakafanya kitu cha upinzani, watu tukafanya kuzidi kuupenda huo muziki wanaofanya, unajua ya vitu kama hivyo. Lakini ikumbuke kwamba hata zamani pia masuperstar walikuwepo, umeona. Kulikuwa kuna watu wanaitwa akina bwana Mr Nice, akina bwana Misosi walikuwa wanafanya vizuri, lakini ikumbuke kwamba kila kitu kinaenda na muda wake, unajua? Yaani kuna muda ukifika, kila zama zina zama zake. Weka chini, acha watu ambao wanaofanya sasa hivi wafanye, umeona. Kwa hiyo hizi timu sometime zinafanya vizuri. Yaani mimi napenda timu kwa sababu ikitokea timu fulani imefanya hivi, basi timu fulani nayo pia itaiga, umeona, mfumo unakuwa unaenda hivi. Kwa hiyo vitu vinakuwa vitu vizuri, na wenyewe pia wasanii wanakuwa wanapata changamoto. Yeah. Vitu kama hivyo. Tukizungumzia collab za kimataifa, Diamond amefanya collab nyingi ukilinganisha na Alikiba, umeona, za kimataifa, kwa sababu tukianzia tu collab za haraka haraka tu hapa, kuna Mr Flavour wa Nigeria, kuna Iyanya wa Nigeria, umeona, afu kuna Davido wa Nigeria, naye wote kafanya nao, umeona. Kuna Ne-Yo, P Square. Ni wasanii wengi ambao yani nikijaribu kuwakumbuka hivi kwa haraka haraka ni wengi kiukweli yani. Lakini Alikiba collab zake bwana zinahesabika, sio nyingi sana za kimataifa, umeona. Na ndo sababu ya Diamond anakuwa anavuka mipaka ya Tanzania kwa haraka zaidi kwa sababu ya collab zake ambazo amezifanya. Hailinganishi Alikiba ameanza game kitambo, lakini nguvu kubwa ambayo ameitumia Diamond inamtofautisha Diamond na Alikiba, umeona. Ingawa hawa wawili ndo wanaongozwa kwa kuzungumziwa Tanzania kwamba hakuna mtu ambaye leo anaweza akacheza ngoma redioni pasipo kumtaja Alikiba, pasipo kumtaja Diamond. Unajua, ni watu ambao wanaleta chachu ya kimuziki zaidi, ushaona bana. Tupate burudani ya kwake Diamond akiwa na Ne-Yo Mario, alafu baadaye nitakuja nikugongee ngoma ya Alikiba ile tujikumbushe 180 ile alofanya na R. Kelly na wasanii wengine kibao.
Do. And when you talk to me, I hear the angels, I can hear them sing. I hear the sound of our eternity. I am blessed to be your man, this much is true. Ooh. And all that I am, I will happily give to you, baby, if you take me, oh girl. See, forever something I just can't do. No, not without you.
I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Atwende kwa mama papa yo. Oh, I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Atwende kwa baba na mama yangu. Aga, oh baby, hadithi hadithi utamkolea. Oh baby, lona jinsi hamkongea. Oh baby, yalo ndani ya mtima nikueleze how I feel. Venye kupenda maradhi ya moyo ntampenda nani? So mfupa mwenzi ukibogoyo utantesa hani. Vile mate wanakumezea, kuto wanakumendea, mipresha kizunguzungu. Ah. When you smile, when you smile, when you smile, when you smile, baby. Oh, I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Atwende kwa mama papa yo. Oh, I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Atwende kwa baba na mama yangu.
Now and forever, we'll be together. Holy matrimony, say you'll be with me, baby.
Sasa nataka unidekeze mami, nikiwa na wewe nipe nilewe. Oh, japo kidogo.
Bwana, I say nyimbo ina utamu sana, yani the way ambavyo ukiisikiliza una feel kucheza muda wowote ule ambao unapoisikia. Umeona bana, yani Marry You ya kwake Diamond pamoja na Ne-Yo, umeona. Sawa, napenda uenjoy pale ambapo unaposikiliza sasa hivi, umeona bana. Yes, sasa hii ni track ambayo ni moja ya ngoma za Diamond ambazo alizofanya kimataifa. Imemweka sehemu nzuri sana. Kwa hiyo utofauti kati ya Alikiba pamoja na Diamond, Alikiba anafanyia superstar, anafanyia jina, lakini Diamond anafanya kazi kama kazi kwa kujituma na hangaika. Umeona? Kwa hiyo ndio maana ana fight kupata kolabo nyingi ambazo zinaweza zikamtambulisha vyema kimataifa mengine. Kwa hiyo tuende tukajikumbushe pia na track ya muda kama miaka 4 hivi ya kwake Alikiba akiwa ameshirikiana na R. Kelly pamoja na wasanii wengine wengi kutoka Kenya pamoja na Nigeria.
World stand up. Stretch out your hands. 1-8 represent the dream.
Feeling free. 1-8, let's get it.
I'm reaching out to the poor people, the sick and the alone. I'm reaching out to the fortunate who can build them homes.
I'm reaching out to the one who seems to have lost their way. And I'm calling on all the ones who can show them a brighter day.
I believe if you believe that we can achieve anything.
So lift your voice and give it everything.
Now let your heart sing.
Bwana, kutokana na muda wangu unanitupa mkono, muda unataradadi, nimeona nikatishe, ila cha msingi ndio hivyo, umesikia. Ila kama una maoni yoyote yale unaweza kunifuata kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Instagram kwa kuandika babu_nyamahala, Facebook kwa kuandika babuu nyamahala, ama unaweza ukanicheki WhatsApp 0653 3173 69, 0653 3173 69. Niambie maoni yako fresh, umeona unakisikiaje kipindi? Yes, cha mahasimu wawili, umeona mtu kati ndani nini, umewasikia vizuri kabisa. Mimi sina la ziada, nikutakie Jumapili njema, ila cha msingi baki na mimi, nakuja na kitu kingine ambacho kinaitwa 3 in 1. So unataka kukifahamu? Endelea kusikiliza.
It's the 1-8 project, my desire. The power of love you cannot deny. Let's go, people, it's time to go higher.